Mko na we unavyomjua Jibi Sawala nafasi ya kwanza kama ile, ya pili anaipeleka kule ili msifunge.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Wewe mko na we unavyomjua Jibi Sawala nafasi ya kwanza kama ile, ya pili anaipeleka kule ili msifunge. Kwa hiyo sisi leo mtu aliyetufanyia ubaya ni mwalimu mwenyewe, mwalimu na huyo Kibisawala.
Kwa hiyo matatu vipi sasa, bado mnaendelea kuishi naye?
Sasa kwa design anakokwendea Simba hawezi kukaa. Sasa fanya nini?
Mlikuwa mnafurahi, mbona mapema?
Sisi mashindano yanayotupa pointi zote, nakwambia hivi, mashindano yanayotupa sifa sisi ni haya.
Mechi ya tatu tu hii.
Sasa leo tunapata nyumbani.
Mechi ya tatu mbona mapema bado?
Hii tokea tufungwe sisi na Raja Casablanca. Hii ndio mechi ya pili tunafungwa.
Lakini mlifuzu kipindi na cha Raja Casablanca.
Sasa je, uliokutana naye kwa mnyonge ambaye ni Vipers, tukalipress zile za Vipers tukazileta huku.
Kwani mnashindwa kuchukua kwa experience ya Tunisia?
Sasa kwa hiyo ndio kusema hawa jamaa Express du Tunisia ukapata kule tatu, alafu hapa tatu, uje ulikava za leo.
Alafu na yule mwingine yule Stade Marine yule pale tatu kule.
Si ndio jana umetoa moja moja na Mwarabu. Ndio nakwambia hivi, sisi tunaongoza sasa hivi tunashika mkia kwenye kundi letu.
Simba amegeuka kuwa mbogo.
Sasa tufanyeje? Kilichofanyika hapo huwezi kusema Mkapa haina shida. Shida ni mwalimu mwenyewe, matatu. Sijui nani anamwa. Mimi hata Matola anashindwa kumwelekeza kwamba unachezesha bila striker. Timu haina striker itashindaje? Itashindaje nakwambia. Hata wewe mwandishi sio kocha. Unaweka striker, una striker watatu. Unasoa, una mwalimu, una Mkwala.
Unaweza ukatumia mifumo ya kupandisha wings ziingie ndani.
Sasa mfumo ndio uza umekataa. Mfumo ndio huo sasa.
Itajaribu kwa mechi ijayo.
Sasa ndio hii inampa lawama sasa, inampa lawama. Na mimi nasemeje? Kwa hali ambayo tumeiona leo ya kutuhuzunisha wana Simba. Alafu mtani jana akashinda. Imetupa uchungu mara mbili.
Mimi nataka kumaliza tu. Kwa hiyo tuondoke na ile ya kusema kwamba matatu kocha si kocha.
Nasema hivi, kwa hali jinsi ilivyo kwa muda huu, haya mashindano ndio yanawapa heshima Simba. Leo hii tunafungwa kiajabu ajabu. Petro Luanda kwa kawaida sana. Tumefunga National hapa, tumefunga Wydad, tumefunga Kaizer Chiefs, tumefunga Kaizer Chiefs, Orlando tumefunga.
So
Timu kubwa zote barani Afrika tumefunga. Galaxy tumefunga, naye kafungwa 8 leo. Leo huyo ndio tusema tusio kumfunga. Kilichotokea leo kimetugharimu Simba kama Simba. Mungu awabariki sana. Asante. Wafungaji hamna. Kipindi cha pili ndio akaja akaweka masteka tukapata ushindi. Sasa kwa nini asiweke striker? Kwa shida ni nini? Narudia mara tatu. Mpanzu na kutaja mara tatu. Mpanzu na kutaja mara tatu. Finali ile ni nyamaza. Ushindwe kuscore magoli. Leo hii tena unapata chance tatu unashindwa kuscore. Mpanzu kuna nini?
Mchungaji,
Ngoja nikwambie kitu. Mpanzu kuna nini kama sio kama ikawa kama kina Shabalala? Watu wakawa wanakuja sio wanatuuza wanatuharibia timu. Chance tatu na hii ya mwisho hii hapa. Score goli. Score goli. Shabalala tegemea kwamba alikuwa anatufanyia mambo ya ajabu. Sio kaenda Yanga. Huyu naye silibaki hivyo ende Yanga. Kwa nini amebaki? Jifunzeni, tumieni na akili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu kabaki alibaki hivyo ende Yanga. Ina maana mpaka sasa hivi kuna nini?
Kwa hiyo anatumika upande wa pili.
Sijasema. Sijasema. Nasema hivi, anatufanyia vitu vya ajabu. Huwezi ukapata chance tatu. Mechi kubwa kama za klabu bingwa, ukashindwa kuscore goli moja.
Mchungaji, tangu mechi za awali mnyama Simba anaonekana hapati goli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana hebu acheni kelele basi bana. Mimi nafikia hatua napoteza maombi yangu, natumia nguvu kubwa kuomba, alafu kuna watu wanakuja kutufanyia mambo ya ajabu. Hii sio sawa. Haya niambie sasa leo. Leo tunaburuza mkia, Yanga jana kashinda, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Lakini uwanja wa Mkapa umeonekana kama kuwa ngumu sasa hivi kwa upande wenu kupata matokeo.
Benjamin Mkapa haina ugumu. Mwalimu ndio mmoja akatuuza. Utapangeje timu kipindi cha kwanza kina striker? Utafungeje?
Ile kauli kwa Mkapa
Ngoja kwanza, nakuuliza swali. Hivi timu ukipanga bila striker inafungeje?
Inafunga, inategemea.
Nakwambia hivi, huwezi kuwa na striker watatu wote. Una mwalimu, una Soa, una nani? Mwalimu, una Soa, una nani wa Uganda. Wote mko wote, kwani usitese hata mmoja? Kipindi cha pili tena kuja kufanya hesabu ya kutuumiza Simba kama Simba. Sasa niambie sasa, leo tunashika mkia. Wajana moja moja, huyu kashinda, kwa hiyo anaongoza hapa ni Petro de Luanda. Wale wawili watatu, wa pili na watatu. Sisi tunashika mkia. Sasa je, tutavuna wapi pointi tatu za nje za away kuja kulikava ziwe 9? Maana mashindano hayo naenda 9, 10, 11. Tutaendaje sasa? Au pige hesabu hizo?
Tusimame.
Afadhali sasa hii mechi ingekuwa hata sare. Lakini kitendo cha kupoteza mazima. Ina maana sasa hivi tukaenda kushinda tunaanza moja. Mwenzako anaenda 4, mwanayeshinda anaenda 6. Mungu ibariki Simba, lakini sioni kwa macho yangu. Kwa kweli mimi nakwambia kweli.
Tuende na hii kwa Mkapa anatoka mtu au?
Kwa Mkapa anatoka mtu uzembe wa mwalimu. Mbona unielewi bwana wewe? Mwalimu ndo kasababisha mechi tupoteze. Kwa nini usipange striker? Ionekane tumefungwa kama Simba wote.
Lakini mnakiri Young Africans ni bora.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.